Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kati ya tukio ambalo limeweza kufanyika pale Zanzibar na kwa ukubwa wa hali ya juu sana ni show ambayo imeweza kukutanisha Harmonize pamoja na Alikiba. Sasa Harmonize pamoja na Alikiba wameweza kukutana pale Zanzibar na waliweza kupeana mikono, walionyesha upendo wa hali ya juu sana. Watu walifurahia kwa hali ya juu sana kuona Harmonize akiwa karibu na mfalme Kiba. Hii inaweza kusema kwamba ni upendo wa hali ya juu sana kwa sababu tunaona Mwijaku amefurahi kuona ndugu zake hawa wawili wakiwa pamoja, na kwa namna moja ama nyingine wameweza kuonyesha kwamba ni watu ambao hawana chuki, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Harmonize amefurahi sana kukutana na Alikiba. Amempa ukubwa ambao anastahili. Sasa Mwijaku alisema kwamba moja kazi kubwa niliyofanya pale hapa Paje kwenye Kizimkazi Festival ni kuhakikisha mfalme Alikiba na Konde wanatengeneza ngoma, na hilo nalisimamia kama DC. Hii ndio maana halisi ya uzalendo. Kwa maana yake ni kwamba kazi kubwa, maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye anafurahia kuona watu wawili hawa wakiwa pamoja. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, aliweza kusema kwamba ukiona msanii hayupo Kizimkazi kwenye upendo huu, basi tambua kuwa uwezo wake bado mdogo sana. Hapa ni ya wasanii wakubwa wanaojiheshimu hapo hapa na sio wabana pua. Au sio bwana? Na sio wabana pua. Na hapa akimaanisha kwamba ambao hawakuwepo uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo manake wamekutana wasanii wakubwa ambao wanajielewa na pia ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa kuliko wasanii ambao hujawaona. Hapa amekosekana Diamond, amekosekana Rayvanny, amekosekana Zuchu. Zuchu nadhani alikuwepo sababu alisema kabisa kwamba atakuwepo. Sasa shida inakuja wapi? Ni kwamba kutokana na ukubwa wa mfalme Alikiba, Diamond akaona usilete matatizo kabisa na mimi. Akaona amute, atulie, afanye mitikasi yake mingine, kwa sababu anaona akielekea kule Zanzibar mambo yake yanaweza pia yakaharibika. Lakini sasa zilizo chini ya carpet ni kwamba Diamond ni kama amemkimbia Harmonize. Au sio bwana? Ni kwamba Diamond amemkimbia Harmonize katika show hii kwa sababu kuna tofauti kubwa sana. Yaani kuna bifu la hatari kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Yaani ukiachilia mbali bifu la Diamond pamoja na Alikiba, kuna bifu kubwa kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Unaambiwa kwamba Diamond akimbia, na pia inaonekana kabisa kwamba hakutaka kushirikiana jukwaa moja na wawili hawa, kwa sababu anajua kabisa kwamba akifanya hivyo basi hatokuwa katika amani kabisa. Wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.